Watumishi wenzetu wa halmashauri ya wilaya, tusiwe kikwazo kwenye shughuli za maendeleo katika wilaya. Nadhani wengi wenu mnaona serikali inavyojitahidi kufuatilia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sie kazi yetu ni ya kutazama, sie kazi yetu ni ya kushauri, sie kazi yetu ni ya kuelekeza. Ndio kazi ya tawala za mikoa. Serikali za mitaa kazi yao wao ni watendaji, wanashirikiana bega kwa bega na rasi, mkurugenzi. Wakija hapa wanashirikiana bega kwa bega na baraza la madiwani. Nategemea haya tuliyokubaliana hapa twende tukayafanyie kazi. La kwanza kubwa ni kuhamasisha sensa. Najua Mheshimiwa mbunge asubuhi alisema kwamba mbona hamjazungumza hili, mwenyekiti ukatetea kwamba taarifa yetu inaishia Disemba, lakini hili swala la sensa lilikuwepo, inatakiwa kwenye vikao vyetu vya mabaraza ya maendeleo na lenyewe liwe ni agenda ya kudumu mpaka tutakapokuwa tumehesabiwa. Ni swala la kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule, watoto wa darasa la awali, watoto wa darasa la kwanza, watoto wa kidato cha kwanza na wale ambao walikuwa wanaendelea. Maana yake wote hao wanatakiwa waende shule. Serikali inapigana, inapambana kufa na kupona. Tumejenga madarasa ambayo hayo madarasa itakuwa saizi tuwe tunakimbizana na wazazi walezi kuomba michango, lakini serikali imetupatia fedha. Sasa ni jukumu letu sisi kuhamasisha na kuhakikisha watoto wanasoma. Hilo ni agizo la serikali na inapendeza sana watoto wale wote waende shule. Sasa sio hawa wanaoanza tu darasa la awali au darasa la kwanza na kidato cha kwanza, ni watoto wote wanaotakiwa kuwa shuleni. Muda wa kuwa darasani watoto wote wanatakiwa wawe shule. Ndio njia pekee ambayo italikomboa taifa hili, itaikomboa wilaya yetu hii, itawakomboa wananchi, itakomboa familia zetu. Kwa hiyo ni wasii hasa wataalamu, lakini sasa na ninyi waheshimiwa madiwani, hebu tushirikiane kule kwenu kule mnapokwenda, pateni taarifa za hao watoto ambao wanatakiwa wawe shule. Unapopita huko unakuta watoto wengi muda wa shule wao wako kwenye mashamba, wengine wanapanda mpunga, wengine wanahangaika na mashamba. Inaumiza sana. Kuna asilimia ya watoto ambao hawajafika wapi? Hawajafika shule. Ni wajibu wa kila mzazi mlezi kuhakikisha watoto wanasoma. Sasa mimi message yangu ni kwenu wataalamu wetu ambao tunafanya kazi pamoja. Hebu tujitahidi kuyasimamia hayo, tujitahidi kila mmoja atimize wajibu wake kwenye eneo lake. Rais anapokuja hapa, basi siku nyingine asikie ni sifa tu kwamba tunashukuru waheshimiwa madiwani, tunawashukuru wataalamu wetu wametusaidia haya na haya na haya. Hiyo ndio message yangu kwenu. Hilo ni agizo la Mheshimiwa Rais. Hapendi kusikia anapokuja hapa asikie malalamiko tena ambayo kwa namna moja au nyingine yanatakiwa yatatuliwe na mtendaji wa kijiji.
Na changamoto au hoja ambazo zimejitokeza kwenye kikao chetu hiki, nichukue fursa hii mimi binafsi kumpongeza sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Mlele kwa jinsi ambavyo amekuwa akishughulikia, sio niseme migogoro, lakini sioni kama ni migogoro, kwa jinsi ambavyo amekuwa akishughulikia wale ambao wanazuka kuanzisha migogoro ambayo haipo. Na kupongeza sana kwa hilo Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nikuombe kama jinsi ambavyo umekuwa ukiendelea kuyashughulikia hayo kwa maslahi mapana ya halmashauri yetu, na wakati mwingine utuhusishe, sababu wakati mwingine migogoro hii inazuka tu, inaanzishwa na baadhi ya watu wajanja wajanja kwenye maeneo yetu. Wakati mwingine hata sisi kwenye maeneo yetu hatujui, nasikia wamepanda kwako huko. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa ukilishughulikia hili.
Tunakupongeza sana mkuu wetu wa wilaya, serikali imeshakuingizia pesa lakini haitumiki. Hilo ni jambo hatari sana. Tungekuwa tunalia tunasema serikali haijatuwezesha, lakini hela imo kwenye akaunti. Mipango yenu tu hapa inamaliza mwaka, na hata kama haitaondolewa, lakini hutapata pesa nyingine kwa ajili ya miradi mingine. Kwa hiyo niwaombe sana madiwani kwa hapo, msipaache, lazima kufika mahali kuona hizo pesa zinatumika.
Zungumzia swala la utekelezaji wa miradi. Tumekuwa na mashauriano kwenye vikao kadhaa na watendaji wetu, tuhakikishe kwamba swala hili tunakwenda kulifanyia kazi Na pesa yote ambayo tumekwisha kuipokea, tunakuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba miradi yote itakamilika kwa wakati. Mji wetu wa Inyonga unakuwa na ndipo yalipo makao makuu ya wilaya yetu ya Mlele. Utaratibu unaotumika kidogo umekuwa na mashaka mashaka sana kuhusiana na swala la kupanga mji wetu. Tukuombe mtaalamu wetu wa idara ya mpango miji, jitahidi sana kujielekeza kwamba unaupanga mji wetu katika mazingira ambayo yanakubalika, katika mazingira ambayo yatakuwa ni kivutio hata kwa wageni wanaokuja katika mji wetu. Mimi binafsi nilisikitika sana baada ya kuona taasisi za TANESCO, TFS zimekwenda kufichwa kwenye maeneo ambayo wala hayaonekani, wakati tunayo maeneo mengi ambayo yalikuwa yamepangwa kwa ajili ya taasisi za serikali. Kwa hivi tukuombe sana mtaalamu wetu, unayo nafasi ya kurekebisha hayo, kwa sababu mji wetu kwanza ndo unakuwa. Kwa hivi wewe ndo kioo cha halmashauri. Tusipojielekeza katika kuhakikisha mji wetu unakuwa umepangika katika maeneo yaliyopangwa vizuri, mji wetu utakuwa kichekesho siku zijazo.